Ama ya Kisumu, ni sehemu zote za Kenya. Jana tumefanya kazi hapa Nakuru, wakora karibu 20 wameshikwa, na mmoja wao alijaribu kupiga polisi na akakutana na sheria ile kali. Mimi nataka niseme ya kwamba maneno yenye tunasema sio matamshi bure. Kupigana na magenge tunaendelea kufanya hivyo. Pia huko Busia, kazi ambayo polisi wamefanya wiki hii, tumeweza kushika watu karibu 20 ambao wamehangaisha wananchi pale Busia. Ile operation imekuwa ikiendelea huko Kitale. Tulishika vijana karibu 50 kule Kitale. Ile operation inaendelea Nairobi. Hiyo operation sio ati ni kazi imeanza saa hii. Imeanza na inaendelea, na tutahakikisha kwamba goons na gangs wameshukuliwa kwa Kenya mzima. Wale wanavamia mashamba ya watu, wale wanavamia biashara ya watu, wale wanafanya kuvamia mikutano ya kisiasa. Nimesema kwamba hakuna mkutano ya kisiasa tutakubali tena magengi na wahuni waingie kuharibu. Kila mmoja ako na haki Kenya kufanya mkutano yake ya kisiasa, kama ni wa opposition ama ni wa serikali ama wote ni wa serikali wawili, tunataka kila mmoja afanye mkutano yake vile inafaa. Ile maneno ilifanyika Kuresoi North hapa lazima ikome. Ile maneno mengine yote ya kisiasa ambayo watu wanapigana, tumesema lazima ifanye nini? Ikome. Na Inspector General wa Polisi mwenye ako hapa Bwana Douglas Kanja ako na nguvu, ako na uwezo, ako na tajriba, na nimemwambia ya kwamba ako na support ya wizara kuhakikisha kwamba tumepigana na wahuni Kenya mzima. Nataka tukaribishe IG Kanja akuje awaongeleshe. Karibu Bwana Kanja.
Asante sana. Haya, tunyamaza kidogo. Tunyamaza ndio tuelewane, ndio tufanye mambo ya haraka. Waziri wetu Kipchumba Murkomen, viongozi wa kisiasa ambao muko hapa, viongozi wote wa ngazi ya juu ya kiserikali na ngazi ya the county government, viongozi wote wa kijamii wale muko hapa, viongozi ya kanisa muko na sisi hapa masaa hii ya mchana, viongozi wa kiserikali ambao wanahudumia jeshi la polisi, RC na timu yote ya GAO, maofisa ya polisi wale tuko na wao hapa na wengine, wananchi wetu, hamjamboni? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asante sana. Mimi kwa majina ndio naitwa Kanja Douglas na mimi ndio Inspector General wa polisi ama wa huduma wa jeshi letu la polisi ya Kenya. Sisi leo tuliamua na mheshimiwa wangu mkubwa yangu Bwana Kipchumba Murkomen, lazima tukuje hapa Kuresoi, maana tumesikia Kuresoi iko na maneno, si kweli? Tukasema tutakuja hapa tufanye kitu inaitwa public participation, ndio tuweze kusikia straight kutoka kwa wananchi shida iko wapi. Na tumesikia hapa kuna shida kubwa, na hiyo shida mimi nataka kusema namna hii, kama vile waziri wetu amesema. Ya kwanza, mimi nitaweka operation hapa, na wakati nitakuwa nimemalizana hiyo operation hapa, watu wote watakuwa wamekaa wakunywa chai peke yake, maana hii maneno ya chang'aa na hiyo vitu vingine tutakuwa tumemaliza. Najua kuna wengine hawafurahi sana wakisikia hiyo maneno, lakini tutakunywa chai tu wakati tutamaliza hiyo maneno. Haya, ya pili, nimesikia crime hapa iko juu. Nimesikia mjumbe wenu ametaja kuna mahali kule mtu ameuawa, iko mama ameuawa, iko mwingine ameuawa mahali ingine. Mimi nataka niseme hivi. Nimesikia iko ofisa alikuwa hapa wa DCI ameshika mtu, watu wale wameua mtu, alafu akawaachilia mara moja. Nimesema atoke hapa na akwenda kabisa.
Tuletewe officers ile wanataka kufanya na wale watatufanyia kazi vile inatakikana, ama namna gani? Si kweli? Kwa hivyo ndio tuweze kufanyia kazi yetu. Kwa maofficers wale ambao maofficers yangu ambao pia wamekaa hapa sana, hiyo ni kitu ya kwanza, na ya pili pia wako upande ya kileo, wamelemewa na ulevi. Hiyo watu mpaka tutoe hapa na tupeleke kwa mahali inaitwa rehabilitation, na tuletee nyinyi maofficers wengine ambao mtafanya kazi pamoja na mambo itakuwa iko sawa sawa. Hiyo tuko pamoja tayari. Saa hizi vile tunaongea na nyinyi, tuko na OCS mpya yako hapa. Wapi OCS ule yako hapa? Wapi OCS? OCS mpya yako kuja. Sasa hapa tu, haya sawa sawa. So tuko na OCS wetu mpya hapa na ataendelea kuanzia dakika hii. Amekuwa directed aendelee kurekebisha mahali ile iko na shida, aendelee kurekebisha. Mimi nimetoa amri kwa mtu anaitwa mkubwa ya polisi wa Rift Valley. Hapo wapi? Kuja kidogo. Tumesema Bwana Danyi yeye atashughulikia operation hiyo itafanywa hapa ya kuona ya kwamba hiyo mahali mmesema inaitwa Chakahora, hiyo mahali hiyo imeitwa mahali ingine, hiyo mahali ingine, na akipita na hiyo kiwanda ya kutengeneza pombe hapa mpaka iishe yote kabisa. Hiyo tuko pamoja. Kwa hiyo Bwana Danyi, asante sana, wewe fanya hiyo kazi ikuwe mzuri, hata OCS sawa. Ile kitu kingine ningetaka kusema, nimeamurisha tutapata maofficers wapya hapa, ndio tuanzie hapo na OCS wetu aweze kuwa na nguvu ya kutosha na maofficers ambao watamsaidia kufanya hiyo kazi. Hiyo tuko pamoja. Na pia hata nyinyi mkipata hiyo maofficers wapya, nataka nyinyi pia mfanye kazi pamoja na wao, maana security ni yetu sisi wote, si kweli? Kwa hivyo tufanye kazi pamoja na maofficers wetu, na tukifanya namna hiyo mambo itakuwa mzuri. Nataka pia maofficers wa gao, machief wote hapa, the DCC, ACC, pia mfanye kazi na wananchi na security ya hapa itakuwa iko sawa. Mimi sijaona kama iko shida kubwa. Ile kitu iko hapa ni sisi tufanye kazi pamoja kwa maofisa wetu ya kiserikali na nyinyi wananchi tufanye kazi pamoja, na hiyo shida ile iko hapa kidogo itakuwa imeisha, si kweli? Isitoke tumemaliza. Kwa hivyo tushikane pamoja na tufanye hiyo kazi pamoja. Haya, ya mwisho, OCPD wa hapa. OCPD wa hapa najua hana gari.
Mheshimiwa, leteni hizo tu. Alafu kwa hii timu pia kuna timu ya wanaume ambao pia walikuwa wanataka incubator. Waziri utakuja kuwapatia hao wote hapa. Amache kityo akur MC ak inyon reu asiotokwon waziri konyon kokochi timini. Kongoi, kongoi Miriam, kongoi Miriam. Asante sana Miriam. Mheshimiwa Waziri, kabla tunataka ukae tu kidogo tu, kaa tu hapo, nataka DJ tumkaribishe Mheshimiwa Waziri ili awapatie hawa, alafu ndio tufanye ile kazi tulikujia ya watu ya G20.
Aya, aya, kidogo tu DJ, kidogo tu DJ. Kale, ale bye bye. Omi. Chul eut kwa barak kole. Ako ngot ko mechul, kotor ichule lang'at en kap police. Chul kole. Kaichul omoe rabinik ala biik. Rabisiek ala biik. Tomo kirobokyi Kipchumba Murkomen eut korok. Chul eut kole. Weka mkono juu. Amache ale moja kele ra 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 Kipchumba akelele Kipchumba moja. Kipchumba. Karibu. Bomet. Aya, asante sana wakili Sigei. Aya, okase barabara, okase. Amache any sikirabai komie ak keboiboikitu. Ane ko boiyot Taliel ak amache alenchi Kipchumba welcome. Indeed. Angen ale ingen no. Chul kole. Kalyan grupisiek. Among ne? Bakosisikei. Kale omoe rabinik ong'etyen kole. Ong'etyen kole. Grupisiek ong'etyen. Kakeme. Chul eut kole. Omong'u tirita kole. Amache ketach Kipchumba komie. Ketach Kipchumba kotor kokasta. Kotor korir. Ako ntor irire Kipchumba, itu kwono ibu saburiet irirchi. Chul kole, kaichul? Kaichul komie? Amache ketesten korok kerobokyi no. Kou yo wendi Kipchumba, no kou Kipchumba en yu. Moja.
Kole, chule kole. DJ, namba kandoik, namba kandoik, kandoik komaten kolilan. Chul kole. Akot chumi uno. Tono kukiten kole. Tono kukiten sikekas Kipchumba. Bicho mi katikati yono. Kidogo tu oitu yomi karino. Bas, yoni tai, yoni tai, yoni tai, yoni tai. Bas, asante sana. Ingele kimoche sikor kanam biikab media. Tobwan kidogo. Tobwan kidogo amun kimoche media konam komie. Ile kimoche kor kobore keker television Citizen kokose kerkeret ne nenyonet. Hakuna. Abaronge kila ola ater. Hakuna. Kimoche konyikisit Kipchumba. Obur any bichon karoitu yono. Obur any sikonama pichait. Ak oboru kelek kole. Osweiten koboto kelek kole. Aya, kaochobake. Namba kandoik. Sinyamutun pole pole Kipchumba. Wakili Sige, weken yuno sobwan tuan. Mta escort. MCA Narok, mta escort. MCA Sosion, simameni. Sikiskoten wakili, sikiskoten Murkomen. Okasani, kenam security en Kenya kobo maana. Amache amwochi kongoi kora chito nekikotoretech en ofis en Kipchumba Murkomen. South Africa, ngoro? South Africa wapi? Asante sana, umetusaidia kwa ofisi. Tukikuja kama media unatusaidia. Haya, twende, nikaa nai, nikaa. Kandoik mekochi kolilan namba in olibo Tigir. Namba Tigir. Lilan korok kotomo. Haya, pole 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 pole. Obwa pole. Haya, rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Reverse, reverse, reverse. Reverse kidogo. Haya, pole pole. Karibu pole pole namna hiyo. Kila mtu makofi kidogo, kila mtu makofi kidogo. Songa hivi kidogo, songa hivi kidogo, songa hivi kidogo. Kole, kole, kole. Haya, makofi, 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 shangwe na vigelegele.
Amun ki kiboitinikab Elohim chekiboisie koboto inendet. Noton anyun tupchosiekyok, ongikochingei boisiet.
Haya, kidogo, kidogo, Kila mtu.
O Shalom.
Haya, chini kidogo.
Boisien talendaing'ung, boisien en imanit, amun i kiboitiot nemanyolchin kolilano.
Haya, Kipchumba, chini kidogo.
Boisien talendaing'ung, boisien en imanit, amun i kiboitiot nemanyolchin.
Haya, DJ, asante sana. Thank you very much. Asante, asante. Karibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, hii group timini kotindo timit nebo persons with disabilities, or rather persons who are able differently. So kiongozi wao ni huyu Miriam. So hii machines mbili ni yao. Hii pia ni incubator ya 500 and 512. Hii ni incubator ya 512, mayai 512. Alafu pia hiyo toolkit ni ya jamaa ya bodaboda hapa. That is toolkit ya kazi. Alafu bodaboda, we Brian, we ingia hapa. These are mechanics chebo yu. Ak arap To, ngoro arap To. Huyo ni Brian, nonon ko mechanic nebo bodaboda, kamache toolbox asikotestai ak boisiet en Kapkwen. Asante sana. Ndio hii kifunguo ya bodaboda ya Arap To. Mheshimiwa Waziri, nataka umpatie bodaboda yake hapa. Nami bungwet. Ndio hiyo kifunguo, waziri akupatie kifunguo. Akimut customer netai ak nebo oeng ak nebo somok for free. For free, matilipishan. Aya, ya mwisho ni timu ya Miriam. Okay, kany kidogo, kany kidogo. Arap To, asante sana. Ya mwisho waziri ni timu ya Miriam. Hawa ni wale wanakuanga na duka zao pale Bomet Town. Ako this team ko icheket konobe swetaishek.
Na hii ndio empowerment yao tumesema leo tuwasaidie ili pia nao wasaidie familia zao. So hii kiongozi wao ni Miriam na hii timu yote pamoja na incubator tunasema asante tu, tafadhali tuwawekee hapo, pokeeni. Haya, saidieni kutoa hizi hapa. Bas, amache keweken yun sitakemwochin ng'olyon agenge ana oeng waziri ili atuongeleshe. Haya, asante sana. Nataka kumpa nafasi sasa Mheshimiwa Waziri ambaye ni chief guest wetu ili atuongeleshe.
Asante sana. Haya, kongoi missing. Mheshimiwa Hillary Wakili Sigei ambaye ni seneta wetu wa Bomet na ambaye ametualika kwa kikao hii. Mheshimiwa Linet Toto ambaye ni women rep wetu wa Bomet. Mheshimiwa Victor Mandazi, mbunge wa Chepalungu, waheshimiwa MCAs, viongozi wa tabaka mbalimbali, our county security team, wazee, vijana na viongozi wote na members wa G20, amjambo. Amjambo tena. Bwana asifiwe. Chamgei. Ongegatkei leo. Asante sana. Kwanza kabisa naona masaa zimesonga, lakini nataka niseme kwanza kwamba tumekuja hapa kufurahia ile kazi nzuri ya G20. Nataka niwapongeze sana sana kwa uongozi wenu na kusema ya kwamba hii ni mfano bora sana, inafaa kuigwa na wards yote kwa Kenya, kwamba kuna community engagement with proper planning ya kuhakikisha kwamba maendeleo inaweza kusonga mbele kwa ward mzima. Mimi nimejifunza kitu nzuri sana hapa Nyongores, na wakati wakili Hillary Sigei alikuja kwangu, aliniambia ya kwamba angenitaka nikuwe chief guest hapa. Leo nilikuwa na function nyingine kwingine, lakini huyu Hillary aliinsist sana, alisema lazima nikuje. Koleo lazima anyo yu amu koleo sanetegei ng'alechu mite Nyongores ward. Ko akot rani awendi amandoi eng Bomet, atinye something neaibe kaa olin ak sehemushek tugul chebo Kenya. Nganyoru kandoik alak alechi oba Nyongores ward obonetkei ole kiyumtoi grupishek koek agenge. So amwa leo pongezi. Huyu Hillary ko kikisomani tuwai. Kimi kityo klasit agenge nyuma yangu eng university. So kikebur tugul for 25 years kama marafiki. Kong'ete kemi University of Nairobi. Na kwa hivyo sometimes anioni mimi ni waziri, anaona tu ni rafiki yake. So even with a short notice ananiambia lazima tuende mahali. Ndio unaona amenisukuma nimekuja hapa, lakini I want to tell Hillary, sikuwa najua hata yeye na Sifuna sikuwa najua wataingia siasa, they were classmates. Na sasa nimeona wamesonga songa. Shida tu wewe Sigei hujaongelesha Sifuna vizuri. Naona akienda akipotea. Mngefuata hii njia yenye mimi niko, kama vile wewe umekaa kwa mambo ya empowerment. Sasa huyo anapinga hata kupatia watu nyumba. Ati watu wakipewa nyumba kwa Nairobi Kibera huko juu, hata afadhali wakae kwa ile manyumba yenye hata haina choo, ati kwa sababu hakuna kuku huko juu. Hiyo sasa, hiyo classmate yako amekuangusha hapo wewe Sigei. Lakini nataka niseme ya kwamba huyu Sigei ni rafiki wa karibu sana, ana always come here, nikikuja nyumbani nikuje hapa. Lakini uongozi ikikuwa ni ya goons na kupiga.